Habari na hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Na leo ni Oktoba 22, 2018, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema shilingi bilioni 1 kutekwa kwa Mo Dewji zakosa mtu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. DC aeleza sababu kuzuia mkutano wa Chadema, na ni habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa awataka wananchi kutomwangusha JPM 2020. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Mume asimulia mkewe anavyopoteza fahamu kufiwa na watoto wawili kwenye gari, nao ni habari katika ukurasa wa 5. Upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema wafurika uwanjani kusherekea Mo, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Adha za mwendokasi sasa kuwa historia, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Gari laua maofisa watano wa serikali, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Madiwani wapigania fedha za mochwari kuwa mapato, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari zilizopewa uzito zinasema watumishi watano kilimo wafa ajalini, wote ni wa Wizara ya Kilimo, ni baada ya gari lao kugongana uso kwa uso na lori Manyoni. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Polisi wauawa kwa mishale na wafugaji, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Serikali yakataa kupokea mali za kiwanda Utegi, nao ni habari katika ukurasa wa 4. TPA yapiga rungu zito Jolly Club yaifunga, nao ni habari katika ukurasa wa 7. Basi pata nakala yako kufahamu habari hizo na habari nyingine zilizopewa uzito Jumatatu ya leo. Huku upande wa gazeti la Uhuru kweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema TAKUKURU kusomba zaidi vigogo wa Kashia ni wale walioguswa katika ripoti ya kashfa ya Makinikia. Habari hii ni katika ukurasa wa 6. Kaa chonjo wapotoshaji makundi ya WhatsApp, uchunguzi waanza kimya kimya, IGP atoa neno. Habari hii ni katika ukurasa wa 6. Katika ukurasa wa 2, njooni tumwandalie kadi mpya milioni 2 polepole. Habari hii inapatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa wa 2, gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 2. Mtatiro afichua mapya hamahama ya upinzani, na ni habari katika ukurasa wa 6. Chanzo ajali iliyoua maofisa watano chatajwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Upande wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema baba azungumza sema mwacheni Mo apumzike. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Maofisa watano serikali wafa ajalini, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Lema atakiwa kuripoti kituo kikuu cha polisi Arusha, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Dr. Bashiru azungumza sema serikali ya JPM imedhamiria kuondoa rushwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Ukurasa wa 23 upande wa michezo, habari iliyopo uzito inasema mashabiki Real Madrid waanza kumchukia Courtois. Upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari zilizopo uzito zinasema walipa kodi Kariakoo wanavyoipiga serikali, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Namba za gari la watekaji wa Mo hazitambuliki bima, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Simba yaipumulia Yanga, habari hii ni katika ukurasa wa 24. Watumishi watano Wizara ya Kilimo wapoteza maisha ajalini, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa apigilia msumari ujenzi eneo wazi Dodoma, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Na upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari zilizopewa uzito zinasema Tundu Lissu aumbuka, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Kadco yaing'arisha kia kimataifa, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Basi pata nakala yako ili uweze kupata habari hizo kiundani zaidi. Lakini katika ukurasa wa 4, Waziri Mkuu kufungua maonyesho ya Azaki Dodoma leo, nao ni habari inayopatikana katika gazeti la Jamvi la Habari.
Nahitimisha na gazeti la Tanzania Daima, habari zilizopewa uzito zinasema Mo Dewji apigwa kufuli, maelfu wamsubiri utaifa bila mafanikio, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Lissu amvaa Kamanda Sirro, Lema aitwa polisi leo, nayo ni habari katika ukurasa wa 5. Mbowe azungumza asema kinachotokea Chadema ni mpango wa Mungu, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Lazaro Nyalandu aeleza CCM ilivyovurugwa, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Watumishi watano kilimo wafa ajalini, habari hii ni katika ukurasa wa 4. Zawadi kwa Mo Dewji, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 20. Mataifa 6 kushiriki mkutano wa TEHAMA, nao ni habari katika ukurasa wa 8. Mapigano ya ua watu 67 Nigeria, nao ni habari katika ukurasa wa 13. Basi mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huu ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com. Usiache kusubscribe, kulike channel yetu ya YouTube kwa Dar24, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa Dar24 News. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.